Hii ni moja ya nyumba anayoishi mwalimu anayefundisha katika shule ya msingi Mguda iliyopo kata ya Kiloleli, halmashauri ya Kishapu, mkoani Shinyanga. Kilio kikubwa cha walimu wa shule ya msingi Mguda ni sehemu kwa ajili ya malazi, jambo linalopelekea kushindwa kufanya kazi zao kwa ufanisi, huku hofu ikitanda mioyoni mwao. Kufuatia hali hiyo, nimefika hadi kijiji cha Mguda, kilomita kadhaa kutoka Shinyanga mjini, na kuzungumza na baadhi ya walimu wa shule hii.
Ni pale ambapo unakuwa unaishi kwenye nyumba, kwanza inaweza kukusababishia kuwa unapata kikohozi mara kwa mara, kwa sababu unaishi nyumba ya vumbi, lakini pia kwenye zile nyumba kunakuwa na wadudu kama vile nyoka kama unavyoona. Kwa hiyo unaweza ukawa umekesha unapambana na nyoka, ukachelewa hata kwenda kazini, ikaathiri hata maendeleo ya wanafunzi darasani. Wakati wa masika pia kama unavyojua maji yanapita kwenye zile nyumba kwa sababu haina msingi wa kudumu. Kwa hiyo unakuwa muda wote ule unaogopa kwamba ukuta unaweza ukadondoka. Hali ile unapokuwa umelala ukiwazia hilo, kiuhalisia unapoingia kazini utafundisha, lakini unakuwa kwenye kuwaza sana kwamba nikitoka shuleni naenda kwenye nyumba kama hiyo nitaishije? Ndio changamoto ambazo zinakuwa zinasababisha mpaka zinaathiri wanafunzi.
Hizi nyumba zetu hizi kwa sababu hazijapigwa lipu kwa juu, kwa hiyo kuna vumbi vile vile, pia kuna wale wadudu ambao wanaweza kukaa kwenye zile nchi ambazo ziko wazi, mfano nge, nyoka anaweza kaingia mle. Kwa hiyo inakuwa ni hatarishi kwa maisha ya mwalimu. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto pia. Wakati fulani umeme umekata, unaingia gizani, unakutana nyoka au nge aliyejibanza sehemu fulani. Kwa hiyo inakuwa ni hatarishi zaidi. Hii inaathiri ufundishaji kwa sababu mwalimu atakapougua mafua hawezi akaingia darasani na kufundisha kwa ufasaha, kwa sababu kila wakati atakuwa na mafua na kukohoa sana. Kwa hiyo anaweza asifanye kazi aliyokusudia kuifanya.
Licha ya serikali ya kijiji kujitolea kujenga nyumba kwa ajili ya walimu wa shule hii, lakini bado uhitaji ni mkubwa, kama anavyobainisha mwenyekiti wa kijiji cha Mguda, Lakeshi Malendeja.
Changamoto kubwa waliotupa walimu kwamba kwanza hawana nyumba za kuishi. Nyumba zenyewe wanazoishi ndo kama hizi. Kwa hiyo walilipa kipaumbele sana kwamba tujaribu kuongea na jamii, tujaribu kuongea wanajamii sisi kwa sisi. Tulivyotoka manake tulienda kwenye uongozi wa kijiji. Tukakaa nao tukamwambia, jamani, pale shuleni kuna changamoto, walimu hawana nyumba ya kudumu, na wao wakalichukulia mashiko, and then kwenye mikutano ya hadhara wakaifanya kama ajenda, wakaongea na wananchi. Kwa hiyo wananchi wakahamazika na kuliona jambo hili lina uzito wake. Kwa hiyo wananchi wakakubaliana, wakatoa michango yao na hatimaye wakafanikisha ujenzi mpaka unavyoona jengo likofikia.
Bado hazitoshi kwa sababu ni nyumba moja tu na walimu wengine waliobaki ndo kama nyumba mnavyoziona. Hiyo inasaidia, lakini kwa yule ambaye anaishi mle, kwa sababu sio wote. Kwa yule anaishi mle kwa sasa hivi ana nafuu. Anaishi nyumba nzuri na vioo. Una uwezo wa kuipiga lipu. Hata ukipata mgeni akiona anajua kweli huyu ni mwalimu sasa. Hata unapoamkia pale asubuhi kwenda kazini, unaamka kweli kwamba sasa huyu ni mwalimu wa Tanzania na anakaa mazingira mazuri kama ukilinganisha na nyumba nyingine.
Wananchi walikuja kuchangia mchango huu, na ndio kuwa kwamba nyumba hii wakajenga kwa kujitoa muhanga wenyewe bila kushurutishwa, kwa sababu swala hilo waliona kwamba wawatunze walimu ili watoto wao wazidi kuwafundisha bila kuwa na wasiwasi, sijui wanalala wapi.
Ombi langu ni kurekebisha tu miundombinu kama nyumba zifanyiwe marekebisho, hata kama ikiwa ni slope, lakini ipigwe katika tofali za bloko, angalau inapunguza lile vumbi kudondoka.
Na mpaka sasa hivi tunaendelea na umaliziaji wa nyuma ya jengo hilo, tumepaua hivi juzi juzi, na bado tunaendelea na umaliziaji wa hilo jengo la walimu, kuchukua walimu wengine wawili nyuma ili tuwatoe kwenye hali mbaya.
Kutoka hapa wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, mimi ni Abedi Michael, Wasafi News.